Esther mwenye umri wa miaka 22 na walizaliwa nyumbani katika wilaya ya Kisarawe. Huyu mama wakati amepata uchungu akijaribu kwenda hospitali, lakini mambo yakamuia magumu, kwa hiyo alizalishwa na mama mkwe kwenye tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka huu. Baada ya kujifungua na kugundua kwamba kumbe amezaa mapacha, lakini mapacha hao wameungana, siku hiyo hiyo wakachukua jukumu la kumpeleka mtoto katika zahanati iliyokuwa karibu. Ile zahanati nayo ikawapeleka wale watoto Kibaha, na hospitali ya Kibaha ikawaleta wale watoto siku hiyo hiyo ya tarehe 12 mwezi wa 7 hapa Muhimbili. Watoto wakati tumewapokea walikuwa na uzito wa kilo 2 kila mmoja, ikiwa kwa pamoja kilo 4. Lakini kadiri siku zilivyokuwa zinaenda, na kwa sababu mama alikuwa anapata maziwa mazuri, wakaanza kuongezeka uzito. Kila wiki tulikuwa tunawapima na mpaka mwishowe, mara ya mwisho tulipoona sasa wamefikia hatua nzuri kuwatenganisha, walikuwa wamefikia kilo 9, tukiwa na maana kwamba mmoja alikuwa anaonekana mkubwa kuliko mwenzie, ambaye yule alikuwa kwenye kilo 5 na mwenzie alikuwa kwenye kilo 4. Na katika kitaalamu ni kwamba wakishafika kilo 4.5 ndio uzito sahihi na umri pia ambao tunaweza kuwatenganisha usalama. Kwa hiyo basi walipofika katika hatua hiyo, na kwa sababu tuliona kwamba wamefika katika hatua ambayo tunaweza kuwatenganisha, tuliongea na mkurugenzi wetu mkuu Profesa Mselu kumhakikishia kwamba huu upasuaji tunaweza tukafanya hapa, lakini ni baada pia, kwa sababu kabla ya upasuaji inabidi kuwafanyia uchunguzi wa vipimo kuanzia x-ray, ultrasound, CT scan, MRI scan. Vyote hivi ni ili kujua, mbali ya kuangalia kwa nje unaona kwamba wameungana namna gani, lazima pia tujue maungo ya ndani ni kitu gani wameungana, ili kusudi tunapofanya upasuaji isiwe ni kitu cha kubahatisha. Kwa hiyo baada ya kuwafanyia hivi vipimo, tuliona kwamba walikuwa wameungana sehemu kubwa sana ya ini na sehemu kidogo kwenye kifupa cha kifua, lakini viungo vingine vilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa changamoto moja kubwa katika hawa watoto. Hivyo basi tulijipanga kama madaktari bingwa wa upasuaji, tukishirikiana na wenzetu wa kutoa nusu kaputi kuona namna gani na siku ambayo tunaweza tukafanya huu upasuaji, na hivyo kumpa taarifa mkurugenzi wetu mkuu kwamba tunaona wale watoto wamefikia umri wa kufanya upasuaji na sisi tunadhani ni wakati mwafaka tuwatenganishe sasa hivi. Labda mngependa pia kujua kwa nini tunawatenganisha. Watoto wanapoungana ni kwamba hawa ni watu wawili ambao wanatakiwa kuwa na maisha huru. Wanapokuwa wameungana kuna kukosa ule uhuru. Pili, inapotokea mmoja amepata matatizo labda au akafariki, mwenzake naye hufuata baada ya muda mfupi. Lakini wakiwa tofauti, kila mtu anakuwa na maisha yake. Tulichofanya sisi katika hawa watoto, baada ya kufanya uchunguzi, bahati nzuri pia tulikuwa na profesa mmoja anaitwa Martin Coburn ambaye huwa anafika hapa mara kwa mara, amekuwa akitutembelea zaidi ya miaka 10. Yeye ni bingwa mpasuaji wa maini. Kwa hiyo tukaona kwamba pia ilikuwa ni fursa wakati huu yupo tumshirikishe katika hili ili kusudi tuondoe kabisa ile riski ya kumpoteza mtoto mmoja au kuwapoteza wote wawili. Kwa hiyo hiyo pia ilituongezea ile confidence kwamba tutaweza kufanya huu upasuaji Baada ya kujiridhisha na kuelewa kwamba walichokuwa wameungana tunaweza kukitenganisha, na pia tulitegemea baada ya kutenganisha huko watoto wote wawili watakuwa salama. Upasuaji ule tuliufanya siku ya Jumapili na ulichukua takriban masaa 5. Hiyo tukijumlisha kuanzia kuwalaza, kuwafanyia upasuaji na mpaka baadaye kuamka katika hali ya usingizi.
Hawa watoto tulipowapokea mwanzo walitibiwa wakiwa ICU. ICU ina gharama kubwa sana. Baada ya kuwa wametoka katika ile hali ya emergency waliokuwa nayo au critical situation waliokuwa nayo, tuliwaweka kwenye wodi ya kawaida. Hospitali imekuwa inagharamia matibabu yao yote kwa wakati wote mzima. Huyu mama ametoka kijijini tu, hana kadi ya NHIF wala hana uwezo wa kulipia gharama kama hizi. Ni gharama kubwa sana. Upasuaji huu ni mkubwa, mgonjwa amekaa ICU kabla na baada ya upasuaji na bado anaendelea kukaa hospitalini. Kwa hiyo kwa sababu hospitali inagharamia, hatujapiga mahesabu ya mwisho kujua itakuwa ni gharama kiasi gani.